Mheshimiwa Justin Lazaro NYAMOGA atafuatana na Mheshimiwa Engineer Ezra John Chiwelesa, Mheshimiwa Salome Wycliffe Makamba jiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nami nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii ya kuchangia hoja ya kamati, na nitajielekeza zaidi kwenye kamati ya Bunge ya kudumu ya TAMISEMI. Ninamshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya, hasa kwa uwekezaji wa fedha nyingi sana kwenye miradi ya maendeleo katika halmashauri za nchi hii. Mifano ipo mingi, shule za sekondari za mikoa, kila mkoa fedha zimepelekwa na ujenzi unaendelea, lakini kupitia SEQUIP kila halmashauri inaendelea kupokea fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule. Lakini wote tunaona miundombinu ya afya pamoja na vituo vya afya pamoja na hospitali na vifaa tiba vimepelekwa kwa wingi. Kwa kweli kazi inafanyika na naamini kabisa mwenye macho haambiwi tazama. Tunaona mambo mengi ambayo yanafanyika. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini nichukue nafasi hii pia kumshukuru na kumpongeza waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na manaibu waziri na makatibu wakuu kwa ushirikiano mkubwa wanaoendelea kuonyesha katika utekelezaji wa kazi hizo kwenye maeneo mbalimbali tunapoendelea kufanya kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijielekeze kwenye maoni na mapendekezo mbalimbali ambayo yamefanywa na kamati ya TAMISEMI hasa kwenye upande wa eneo la TARURA. Barabara ni siasa kubwa kwenye nchi yetu, hasa maeneo ya vijijini, na hali tulionayo kwa sasa ni mbaya, hasa baada ya kipindi hiki cha mvua. TARURA ilitengewa shilingi bilioni 818. Hivi tunavyozungumza zilizoenda ni bilioni 82 tu, ambayo ni sawa na asilimia 12 ndio fedha zilizopokelewa. Maana yake ni kwamba kuna fedha zaidi ya asilimia 80 ambazo hazijapelekwa, na sasa tuko kwenye kipindi ambacho tunaelekea kumalizia mwaka wa fedha. Hata kabla hatujazungumzia ongezeko la bajeti kutoka hii milioni 800 kwenda trilioni 1.6, hizi fedha ambazo mwaka huu zilitengwa, tunaiomba serikali na tumeiweka kwenye maazimio ipeleke fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara, fedha ambazo zilikuwepo kwenye bajeti iliyopita. Na kwenye azimio hili tumesisitiza sana Wizara ya Fedha kuweka vipaumbele vyake sawa sawa, kwa sababu hatuoni kipaumbele kikubwa kwa sasa hivi cha dharura zaidi ya miundombinu ya barabara. Kwenye maeneo mbalimbali ya vijijini, akina mama wanakufa kutokana na kushindwa kusafirisha wagonjwa kwenye maeneo hayo. Mazao yanaoza kwa sababu hatuwezi kusafirisha mazao katika kipindi hiki ambacho barabara zimekatika na kuharibika, na changamoto mbalimbali zinazotokana na miundombinu ya barabara. Sasa hatujajua Wizara ya Fedha ina kipaumbele gani kingine kikubwa zaidi ya miundombinu ya barabara kwa sasa hadi kusababisha fedha asilimia 12 tu ya bajeti ipelekwe hadi kufikia Disemba, ambapo ni nusu ya mwaka, ambapo tulitarajia fedha ambayo imepelekwa ingekuwa angalau zaidi ya asilimia 50. Kwenye azimio letu hili lipo, na naomba bunge likubali kuazimia jambo hili, lakini baada ya kuazimiwa jambo hili litekelezwe na Wizara ya Fedha mara moja kwa kuipa TARURA fedha ili iweze kutekeleza majukumu yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika swala la elimu yako mambo mawili ya muhimu. Pamoja na ujenzi wa miundombinu mizuri, halmashauri zimepokea fedha nyingi sana kutoka serikali kuu. Na kwa sababu zimepokea fedha nyingi sana kutoka serikali kuu na ujenzi wa madarasa umefanyika vizuri, kuna changamoto mbili. Kwanza ni madawati, lakini pili ni miundombinu ya vyoo kwenye shule za msingi. Kwa kuwa halmashauri zimekwisha kusaidiwa, ni muhimu sasa TAMISEMI kuangalia halmashauri zote kuja na mkakati wa kumaliza tatizo la madawati kwa kupitia mapato ya ndani, kwa sababu tayari wameshasaidiwa madawati, kwa sababu tayari wameshasaidiwa miundombinu ya madarasa. Kwa hiyo katika eneo hili, katika bajeti ijayo, miundombinu ya vyoo pamoja na madawati iwe ni kipaumbele kwenye sekta ya elimu, kwa sababu kama madarasa ni mazuri, Basi na miundombinu ya vyoo iwe mizuri na madawati yawepo ili watoto wetu waendelee kuwa kwenye mazingira mazuri ya elimu na waweze kuendelea na masomo vizuri. Na hili pia tumeliweka kwenye maazimio na nina hakika bunge litaazimia na kupitisha ili liweze kutekelezwa. Wakati mwenyekiti wa kamati ya TAMISEMI anawasilisha, alitaja swala la halmashauri mbalimbali kujifunza kuhusu kutunza misitu ya asili kwa ajili ya uvunaji wa hewa ya ukaa. Ningependa kutoa mfano mmoja wa halmashauri ya Kilolo. Hifadhi tu za misitu ya kijiji halmashauri ya Kilolo ni hekta 50,531. Lakini hapo nimeacha kutaja hekta za TFS ambazo ni 198,599. Ninaamini hii ni moja kati ya halmashauri zenye eneo kubwa sana hifadhi ya misitu ya asili. Pale TAMISEMI kuna kitengo nafikiri au idara, kuna mtu anashughulika na kuanzisha hii miradi ya uvunaji wa hewa ya ukaa, na kuna halmashauri nyingi ambazo zingeweza kukusanya mapato zaidi ya mapato yake ya ndani kwa kupata fedha kutokana na uvunaji wa hewa ya ukaa, na tayari kuna halmashauri chache zimeshaanza kunufaika. Tunachojiuliza ni nini kinachelewesha TAMISEMI pamoja na Wizara ya Ofisi ya Makamu wa Rais, Wizara ya Mazingira kuwekeza kwamba halmashauri zote zenye misitu ya asili zinaingia kwenye uvunaji wa hewa ya ukaa ili kujiongezea mapato, kwa sababu jambo hili lingeweza kupunguza sana gharama za uendeshaji wa halmashauri kwa kutoa fedha kwenye serikali kuu. Kwa hiyo hili jambo limetajwa pale kwenye taarifa yetu na tunasisitiza na kuiomba TAMISEMI pamoja na Wizara ya Ofisi ya Makamu wa Rais, Mazingira na Muungano kuliangalia na kuangalia ni mkakati upi unaweza ukafanywa ili halmashauri zote zenye misitu ya asili na imezitunza kuweza kuingia kwenye uvunaji wa hewa ya ukaa kwa kufuata miongozo ilipo. Ni kwa nini halmashauri chache zipate mabilioni ya pesa na halmashauri zenye misitu mikubwa kuliko hata hizo zinazopata zenyewe hazijaanza? Ni nini kipo hapo na kwa nini hakiwezi kutatuliwa? Hilo tungeomba liweze kufanywa kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapoelekea kumalizia nitaje mambo mawili ya muhimu. La kwanza ni swala kuwa na mwongozo mzuri wa posho za viongozi katika ngazi za vijiji na ngazi ya kata, hasa kwa sababu kwa sasa kuna halmashauri nyingi viongozi hao hawapati posho zozote. Kwa hiyo ni lazima tuwe na mwongozo na ili viongozi hao waweze kupata posho kwa kufuata mwongozo uliotolewa na TAMISEMI.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwa sasa inakuwa ni changamoto kubwa kwa sababu hakuna mwongozo wote.
Mheshimiwa
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa kaka yangu mchangiaji. Kwanza, serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan iliridhia kabisa watendaji wa kata waweze kupewa posho za madaraka, lakini pamoja na hiyo, sambamba na hivyo, halmashauri nyingi hawapi posho za madaraka kwa wakati.
Lazaro, okay.
Naipokea na kuongezea tu pamoja na hiyo kwa sababu ni muda mrefu umepita, madiwani pia posho zao hazijafanyiwa mapitio.
Mchango wako.
Kwa hiyo tunatarajia kwenye bajeti ijayo serikali italeta mapendekezo ya nyongeza ya posho za madiwani, lakini na mwongozo mzuri wa ulipaji wa posho kwa viongozi wa ngazi za vijiji na viongozi wa ngazi za vitongoji. Baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja zote mbili. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Sana. Nimtaje.